Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Taifa Jipya, karibu kwenye Taifa Jipya na michezo. Msemaji wa klabu ya Simba Sports Club Mohamed Ali leo amezungumza na waandishi wa habari juu ya mchezo wa kimataifa wa tarehe 25 utakaoikutanisha klabu ya Simba na ASEC Mimosas, mchezo utakaopigwa kwenye dimba la uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam majira ya saa 10 kamili jioni. ASEC Mimosas watawasili Tanzania Novemba 23 majira ya saa 9 dakika 40 alfajiri wakiwa na jumla ya watu 31. Waamuzi wa mchezo wa Simba dhidi ya ASEC Mimosas wote wanatoka nchini Misri, huku mwamuzi wa kati atakuwa ni Mohamed kutoka Misri. Mwamuzi msaidizi Samir Gamal Sadi naye anatoka Misri, na msaidizi wa pili ni Yusufu Wahidi Yusuf naye pia anatoka Misri, na msaidizi mwingine ni Muhammad Muhammad naye anatoka Misri. Kamishna wa mchezo anaitwa Francis Oleile, yeye anatoka Kenya, pamoja na Sylvester Kirwa naye pia anatoka Kenya. Katika mchezo wa Simba kutakuwa kuna mabadiliko kidogo ya viingilio tofauti na michezo mingine iliyochezwa hapo awali. Mzunguko itakuwa ni shilingi 5,000 kutoka shilingi 3,000. Hii kutokana na wanasimba kuweza kuimudu hiyo bei. Lakini VIP C itauzwa kwa shilingi 10,000, VIP B shilingi 20,000 imeshuka kutoka 30,000, na VIP A ikiuzwa kwa shilingi 30,000 ikiwa imeshuka kutoka 40,000, na Platinum imebaki pale pale shilingi 150,000, ikiwa ni usafiri kutoka hotelini kwenda uwanjani na baada ya mechi kurudishwa hotelini pamoja na vinywaji na vyakula mbalimbali. Kikosi cha Simba kipo mazoezini baada ya mechi ya sare ya bao 1-1 na Namungo. Timu ilipata wasaa mzuri wa kuweza kupumzika na sasa inaendelea na mazoezi. Mazoezi haya yatahusisha wachezaji wote ambao hawajaitwa kwenye timu za taifa, na wachezaji walioitwa kwenye timu zao za taifa watakapomaliza michezo yao watajiunga mazoezini kwenye maandalizi ya mchezo wa tarehe 25 wa kimataifa, na ni mchezo wa kwanza kabisa wa klabu bingwa Afrika. Timu bado ipo chini ya kocha Seleman Matola na Daniel Kalena. Uongozi wa juu bado wanatafuta kocha mzuri, lengo ni kumpata kocha mapema zaidi mwenye sifa ya kuifundisha klabu ya Simba, kwa sababu tuna mechi ya back to back. Tukimaliza mechi ya ASEC Mimosas tunaenda Botswana, kwa hiyo tunahitaji pointi za mapema zaidi. Natumia jukwaa hili kuwaambia wanasimba na waandishi wa habari kuwa muda si mrefu mchakato utakuwa umekamilika wa kumpata kocha mwenye sifa zote za kuifundisha Simba. Maendeleo ya wachezaji wetu wanaendelea vizuri. Mara ya mwisho walipata majeraha kwenye mchezo kati ya Simba na Yanga, na wawili hao waliumizwa makusudi katika mchezo huo. Kibu Dennis aliumia, Enka na Saido Kanouté naye pia aliumia akakosa mchezo wa Namungo, pamoja na Israel Patrick huyu aliumia mwanzo kabisa, pamoja na Aubin Kramo. Huyu ni mchezaji ambaye yeye amekumbwa sana na majeraha na tangia klabu ya Simba imsajili haijawahi kula matunda yake. Kwa hiyo na yeye anaendelea vizuri, sasa amebakiza kama mwezi mmoja na wiki moja kuweza kurejea uwanjani. Na wageni rasmi au mgeni rasmi katika mchezo huu ni mashabiki. Hii ni kwa nini mashabiki? Ni kwa sababu mashabiki wa klabu ya Simba wameshinda tuzo ya Super League barani Afrika, mashabiki bora, na tunafahamu hatuna matokeo mazuri mechi mbili zilizopita mfululizo, hasa katika mechi ya Yanga pamoja na Namungo. Hivyo tunaomba sana mashabiki zetu waweze kusahau yaliyopita. Mchezo wa kwanza katika ligi ya mabingwa ili kufuzu lazima ushinde mechi zote za nyumbani. Nyingine utazikusanya kusanya kwenye mechi za nje ya nchi au kwenye viwanja vya nje ya nchi. Mwaka jana Simba ilipoteza alama 3 hapa nyumbani, tukachukua alama 6 na 3 tukazichukua Uganda, tukaenda robo fainali.
Ya jana sio ya leo. Safari hii tunahitaji kuwa na uhakika kuchukua alama zote 9 za Benjamin Mkapa. Hesabu za ugenini zitaendelea, sababu ya hapa nyumbani zinaanza tarehe 25. Safari hii tunahitaji kuwa na uhakika wa kuchukua alama zote 9 za uwanja wa Benjamin Mkapa. Hesabu za ugenini zitaendelea kama kawaida. Hapa nyumbani zinaanza tarehe 25. Hivyo tunaomba sana mashabiki wa klabu ya Simba waweze kufika. Siku ya tarehe 25 ni siku ya kuthibitisha kuwa hii tuzo ilitustahili. Ni siku ya kuthibitisha kwa vitendo juu ya wale wanaozodoa sisi sio mashabiki bora, pamoja na kupoteza mechi mbili mfululizo, lakini itakuwa ni siku ya tofauti. Wanasimba ni lazima tuwashangaze na tuwathibitishie kwamba mashabiki wa Simba Sports Club wameistahili hii tuzo, hata wale wapinzani waweze kuchanganyikiwa. Jezi ya klabu bingwa Afrika itakuwa ni jezi maalum. Hii hatutamtumia mdhamini wetu mkuu hii kutokana na utaratibu wetu wa mwanzo, tutatumia VCT Tanzania kama utaratibu wetu ni kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya 6 ya Samia Suluhu Hassan kutangaza utalii wa Tanzania.